Ulitarajia kuiona Young Africans ikichukua ubingwa wa NBC Premier League?
Mimi naamini kwenye standards. Bila pasina shaka kuna wanasema standard ambayo uongozi au management ya Dar es Salaam Young Africa ambayo wameiseti kwenye klabu yao, na ni maeneo gani haswa? Cha kwanza ni kuwa na uongozi mahiri. Uongozi mahiri unaanzia kwenye ngazi ya juu. Kwanza mfumo au structure ya uendeshwaji wa taasisi yao. Nani jukumu lake ni lipi? Nani jukumu lake ni lipi? Na linaingiliwa katika mifumo ipi? Nani anastahili kushughulikia nini katika mfumo wa hatua zipi? Nani anastahili kufanya kipi katika mtindo wa aina gani? Yaani hiyo ni structure. Sio kwamba tu wewe bwana huko Matole Nkakankeke umetoka zako huko na stress zako ujala, umefukamia ulichokifukamia kwa mama watoto, ukajekaje tu kusema kwamba mimi nimekaa nikajiongelesha usiku nikaona bwana kama vipi bwana, bwana sisi bwana tusimchezeshe tu Max kwa sababu Max ametokea Kongo, na Kongo Bangala alivyoondoka hapa na mwenzie Juma Shabani, waliondoka kwa maneno mengi mengi sana. Yaani naamua tu eti kisa tu Justine Kessy siko sawa na labda let's say Kibwana Shomari, kwa sababu tu Kibwana Shomari kwa nini kanyoa upara, basi ananiiga mimi. Kwa mimi nimeamua tu nimekaa nikajadiliana na mama watoto, Kibwana Shomari astahili kuwa mbadala wa Yao Kouassi nini pale Atora. Hatuwezi kufanya football hivyo. Kwa cha kwanza ni muundo, structure. Cha pili wameenda kuangalia ni nani anayestahili kwa resources walizonazo, kwa maana wale players, timu yao inacheza mtindo wa aina gani. Leadership inaongozwa na structure, muundo wa uendeshwaji. Benchi la ufundi watakalolileta linapaswa liendane na resources, yani players wao waliowaleta, ambao hao players wanastahili kufuata utaratibu uliopo. Yani Matole ubora wake ni kwamba anapofanya mahojiano yeye hana haja ya kuonekana pembeni kwa mchambuzi. Kwa hiyo sisi tunataka mtangazaji wa design hiyo ambaye anaacha tu logo ya Matole ndio ionekane, sio na yeye tena atunduvule sura yake pale mbele kufanya kana kama vile na yeye aeke kuuza sura. We don't need mtu wa design hiyo. Hiyo ni nini? Ni una set standard. Sasa mwalimu unayemleta anaweza kuingia kwenye hiyo rail. Hiyo reli ndio inamsukuma mwalimu, yeye anakuja na falsafa. Are we good? Falsafa yangu mimi ili tufikie hiki mnachokitaka nyinyi mlichokichora, lazima tupite na hii. Ndio hiyo inakuja, mwingine anakuja na gusa achia twende kwako, mwingine sijui mtatoa utoi, mwingine sijui kamparase sijui kamlete, mtafute kampekue. Hizo zote ni falsafa kuweza kufikia malengo ya taasisi ambayo wameweka kufika pale. Wakati wanaichora taasisi yao walitengeneza vision wao, shida yao ilikuwa ni mission. Wewe, sisi vision yetu ni hii hapa. Sasa wewe hapo una mission ya kufikia vision yetu, unakaa nao mezani, wanaangalia references, umefanya nini kule ulipokuwepo, Unaweza kutuletea nini? Inawezekana hauna, lakini una potential, yani unaahidi naweza kufika pale. So wao wanakaa chini na wewe na kuona mnakubaliana msogee vipi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Walimwamini kwenye mchoro wao wa awali, wakampa Nasri bin nini Nabi. Nabi akakaa kwenye mchoro namna hii, ikatengenezwa backbone very strongly, very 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 strongly backbone. Kipa ni Diarra, fullback namba 2 ambao nataka nikupe ile kitu nilikuwa nakuambiaga zamani kwamba kuna kuwa na short term plan na long term plan, yani kampango ka muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Jamani, unaposema mpango wa muda mrefu, kuna watu waliniambia oh, kwa miaka 100. No, you may draw it kwamba mimi mpango wetu wa muda mrefu utakuja kuishia ukomo wa miaka 8, 6, 5. You guys na taasisi yenu ndio mnaamua mpango wetu wa muda mrefu utaishia hapa. Kama ni 10, 20, it's up to you guys. Lakini mpango wa muda mfupi ni ule ambao unakuonesha dira, njia ya kuifuata dira, yani kwamba kweli hawa wanaelekea kule 2010, wanasema wanataka wachukue ubingwa mara 10, hata mmoja watauweza? So at the starting point ndio hiyo nilikuwa nakwambia Diarra ilikuwa ni long term plan, Juma Shaban ilikuwa ni short term plan, fullback namba 3 wakati ule alicheza kabla ya Lomalisa, alicheza Kibwana Shomari alikuwa anacheza, si ndio eh? Kulikuwa na kamzunguko ka design iko. Lakini kumbukumbu yangu kabla ya Dickson Job, yes, kabla ya Baka Ibrahim Bacca alianza Dickson Job na Bakari Nondo nini pale Mwamnyeto, lakini kukaa kunaonekana kuna lack of number 4. Number 4 ni nini? Namba 4 ni beki wa kati anayecheza kwenye kipande cha kulia ambaye yuko very strong kwenye upande wa left foot. Walibahatika ikiwa ni January, Nabi yupo, waliona potential ya Baka ikiwa haijakamilika na alistruggle kidogo kuingia kwenye mfumo we got, akazama ndani na alichukua namba till now tunavyozungumza hapa Matole, Baka aliingia kwenye mfumo. Dickson Job namba 5, 6 alikuwa Bangala before Khalid Aucho hajarejeshwa kama namba 6. 8 alikuwa Khalid, 10 alikuwa Faisal Salum Feitoto Abdallah, sema Abdallah ndio Zanzibar Finest. Juu pale Fiston Kalala Mayele, kabla yake ya kumwamini Mayele alirejeshwa Makambo na tuliaminishwa Makambo amerejea kwenye ufalme wake akitoka Oloya sijui, si ndio eh? Yes. Huku alikuwepo wengi tu kina Jizazi Duka Pele nini pale mbele Moloko kule wapo kina Faridi Musa Maaliki Mangi, lakini vile vile Tuisila alirejea Kisinda na mambo kama hayo. Kafanyika rishafu msimu huo aliingia nusu Nabi akauanza kazi 21 22 MVP Bangala, si ndio? Bangala msimu uliofuata akaondoka, Lidi akarejeshwa hivi, akaondoka Faisal akaingia Mudathiri haya Bas, ndivyo namna hiyo, rishafu zikaendelea, lakini baadaye Aziz Ki namna hiyo namna nazungumza tu kwa kina Pacome nini hiyo hizo intake na nini, lakini walistick na ile backbone, ndio ule mchoro ambao kocha yote anayekuja haruhusi kuutingisha. Baba.